Queen, hivi ni wewe kweli? Umekuja kufanya nini hapa na una shida gani? Madam Sofia, ni kweli niko hapa kama unavyoniona na wala sipo hapa kama unavyofikiria wewe. Niko hapa kwa ajili ya kutafuta riziki na wala sio kwa ajili ya kitu kingine. Na kuhusu migogoro ile ya zamani, mi nishaisahau.
Ah, mke wangu, umenistua sana. Nashangaa ni nani huyo? Kengele ya mlango inagonga, anaingia moja kwa moja. Umenistua sana, nikahisi kwamba labda nimevamiwa sasa ofisini kwangu mchana kweupe. Umenisurprise sana, umenishtua sana kwa kweli kipenzi.
Samahani sana kipenzi changu, samahani kama nimekukosea. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu, kipenzi changu. Usijali, hujanikosea, ila kama nilivyoongea mwanzo, umenishtua sana, umenisurprise. Sikutegemea kama ungefanya tukio kama hili. Ama hakika ushaanza kunipa mapenzi ya kizungu, maana wazungu wanapenda sana kushtukizana. Unashangaa amekuletea zawadi ambayo haukutarajia, mara unashangaa unafanyiwa jambo ambalo haukutarajia kufanyiwa. Naona ushaanza kurudisha zile enzi za kunipiga busu bila kujiandaa. Lakini usijali kipenzi, hapa ni kwako, vyangu ni vyako, na una mamlaka katika ofisi hii. Basi kipenzi, naomba uketi mke wangu, walau utie baraka zako, najua umenipitia kwenda nyumbani.
Mimi sitaki kukaa, nimesema sitaki kuketi.
Sasa kwa nini tena? Vipi? Kuna tatizo kipenzi changu? Hautaki kuketi? Niambie kuna nini? Niambie kipenzi.
Kwa heshima nilionayo kwako mme wangu, na unajua sijawahi kufika hata mara moja. Basi simama, njoo nikumbatie, ndio nikae.
Jamani. Basi mi nikajua ni jambo zito sana. Nikapata hofu kwenye moyo wangu. Kumbe hilo tu mke wangu, hilo tu mke wangu kipenzi. Hilo ni dogo sana kwangu, lakini bado sio kwamba ni jukumu au ni adhabu, ni wajibu wangu kabisa, hata kabla hujaomba na kufanyia. Sema ni vile umenisurprise, halafu pia nikawa nimesahau pia. Ni wajibu wangu, acha nikufanyie mke wangu kipenzi.
Bwana afisa, kama unavyoona hapa kuna vitu pia vinanishangaza sana, maana naiona sasa kuna namba ya huyu dada anaitwa Helena Mchopanga. Nadhani ni yule dada msaidizi na mhudumu pale kwenye ile hoteli. Sasa kuna jambo linanishangaza hapa, nimeliona kama na ulivyoliona huko kwamba inaonekana huyu mara ya mwisho amefanya mawasiliano na sio muda mrefu, nadhani ni asubuhi sasa amefanya mawasiliano na bwana Katunzi. Sasa sijajua kutakuwa kuna mawasiliano gani, na tulimpa angalizo kwamba asifanye chochote kile bila kutujulisha sisi. Muhimu sasa ni kukabidhi wewe ulishughulikie hili, ikiwezekana naomba ufanye utaratibu udukue maongezi yao, tujue ni maongezi ya kitu gani tafadhali. Bwana afisa, nadhani hili jambo ni dogo sana. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi naanza na kudukua kwanza taarifa za awali kabla hawajampigia simu hii. Naona kuna taarifa za SMS, lakini pia kuna taarifa za kupiga na kupokea pande zote mbili, upande wa Katunzi na upande wa Miss Helena.
Lakini pia hawa watu inaonekana kwa hivi karibuni ndo wamefanya mazungumzo marefu kuwahi kuzungumza hapo mwanzo. Kwa hiyo mimi niombe tudukue taarifa hizi, tutapata mrejesho, kila kitu kitakaa wazi. Na nilihitaji tuanze na udukuzi wa masuala ya sauti, nini wameongea mara ya mwisho na wamepanga vitu gani, na inabidi tufanye hiki kitu mapema sana, watakuwa wana njama na hawatakuwa na jambo zuri. Tufanye haraka ili bwana Frank pia apate kupata lakini pia nimegundua jambo moja. Tukiwa tunafanya udukuzi huu, ni vyema basi tufanye jambo moja la msingi sana. Nilikuwa naomba nitume kijana mmoja kutoka kituo cha kati aweze kwenda kumwaresti Miss Helena. Maana Miss Helena tulimpa kifungo kidogo tu cha kutokujishughulisha na jambo lolote lile bila kutujulisha sisi, lakini naona kama anaanza kukiuka masharti. Kabla hatujadukua ujumbe wa sauti na ukiwa unaendelea na mambo yako ya kitaalamu zaidi kuhusu swala la tehama, niombe sasa niagize kijana akamwaresti moja kwa moja Miss Helena awe kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi, maana amekiuka makubaliano. Nilimheshimu na nikataka nimtunzie heshima yake, lakini kwa kuwa amekiuka, sasa awe chini ya ulinzi, tena ulinzi mkali sana, huku msako ukiendelea wa notification za sauti na kumkamata au kumwaresti bwana Katunzi. Asante.
Hey, nahisi kama ndoto jamani. Siamini kabisa kama leo ndo siku wangu wa mwisho kwenye hii hoteli. Bosi utanisamehe sana. Pole sana bosi, na kuonea huruma. Najua kesho utalia sana, utahuzunika sana. By the way, mimi itakuwa hainihusu, kwani nitakuwa nishaondoka. Kesho saa 7 mchana mapema tunaondoka, mimi na mpenzi wangu Katunzi. Aha, na huyo ana sasa aliyekuwa anajifanya nampenda Katunzi yako wapi? Aha, kesho tunamwacha Kadua huyo, hata amini macho yake. Na hapo ndo nitakapomshika Katunzi wangu na kumbusu mbele yake. Jamani, after Kenya kesho tunakaa muda kidogo Sweden. Jamani Helena, mimi Mungu anipe nini sasa jamani? Neema ndiyo hiyo. Helena mimi jamani, siamini kabisa. Hivi kesho napanda ndege? Nikaga naotaga tu jamani. Hatimaye ndoto yangu imekuwa ya kweli jamani. Hey, naona kesho jamani nachelewa tu kufika. Jamani we kesho njoo basi haraka mimi niweze kuondoka.
Da, watu wengine huwa hawajielewi vizuri kabisa. Yaani una kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri, Kazi ya kusimamia hoteli, unakuja na watu wengi, pesa nyingi, alafu unakutana tapeli kisa mapenzi, unatoa milioni 22, bado haitoshi, wameongeza zingine tena. Sasa hizo zote za nini? Si bora ungezitumia wewe. Tazama sasa, unaenda kuozea jela kwa ajili ya upumbavu. Bora ungezitumia wewe, ungejenga nyumba, ukanunua gari, hata kama unaenda kufungwa ukirudi, unaishi vizuri. Sasa unaenda kukamatwa, tunaenda kukuaresti, unaenda kuozea jela, mwenzo kashatoroka kakukimbia, ameenda kuponda raha.
Ndo hivyo sasa, watu wajinga kabisa, tena wajinga mno, wajinga sana. Yaani huyu binti tulikuwa tunamuona ni mtu mwelewa sana, wewe umepata nafasi, umeambiwa kabisa kwamba wewe usijishughulishe na jambo lolote lile, upo chini ya ulinzi, lakini ni chini ya uangalizi tu. Tunakupa uhuru wa kuendelea kufanya kazi zako tukiwa tunamfuatilia huyu tapeli. Tena unashaanza kuyakoroga. Oh, kumbe mnapigiana simu, mnatumiana pesa, tena pesa yote ya bosi, tena wamkomoa bosi wako. Ah, alafu tapeli sasa huyo kashatoroka kakuacha. Si ndo nini sasa? Yaani Helena nilikuwa namuona Helena ni binti mzuri sana, binti anayejua maana ya kazi. Kumbe binti ni dhaifu mapenzi kiasi hiki. Basi hatuna namna, tukamtie mikononi mwa polisi, tumpeleke jela Jumatatu aende mahakamani. Najua afungwe tu basi. Mchuma majanga ula na wakwao.
Ah, mtoto, mtoto, nahisi kama ulizaliwa usiku, tena usiku wa manane, maana mchana nakuona mimi tu, hamna mwingine anayekuona, nakuona mimi tu. Nakuona mimi tu aise. Najivunia kwa hilo. Hii ni rangi yangu kabisa, rangi yangu ya kipekee, Rangi nayoiona usiku, nayoiona mchana, mimi tu, mimi tu, nikilala nikiamka na kuona wewe. Nikinywa maji na kuona wewe pia. Jamani, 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 nakupenda bure, nakupenda bure mtoto.
Nakupenda pia, nakupenda pia mpenzi wangu.
Yeah, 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 mama we, oju we, oju jamani, jamani, jamani. Acha tu niwe mpole, lakini kwa mapenzi haya mtoto utanifanya niache kazi ya jeshi, niwe mgambo au niwe mlinzi, nishike rungu, lakini siwezi kukubali. Nakupenda sana jamani, wewe ndio kila kitu kwangu. Naahidi sintakubali kumwona mtu yoyote yule anaingia kwenye mapenzi yetu na kututenganisha. Na kuahidi kuanzia leo nyumba yangu ya Kimara, Mbagala na kukabidhi wewe zote hizo, utie saini yako, nabadilisha na majina ya nyumba zangu zote na kukabidhi wewe mtoto. Hii jamani, Voju, nakupenda sana. I love you so much. Njoo nikumbatie basi.
Da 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 da. Hivi Nshomile ndo anafanya ujinga gani huo? Hivi ni ujinga gani huo? Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hiki. Ngoja niwasogelee washenzi nyie. Yaani mimi nimekutuma namba hizo, ndo namba za simu hizo za kukumbatiana. Mwanamke mwenyewe mweusi kweli kama goti la mbuzi. Hivi nyinyi ni washenzi kabisa. Hivi nyinyi ni wajinga kiasi gani? Wewe mwenyewe mweusi, mwanamke mwenyewe mweusi. Hivi mnataka mzae mkaa eti? Ah, mnataka mzae mkaa? Pumbavu nyie. We Nshomile, we Nshomile.